Yes, Shidi Romi, that's my name. Mmoja kati ya wasanii ambao upcoming ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Nitamzungumzia mwanadada ambaye anatoka record label ya WCB Wasafi ambaye anaitwa Zuchu, lakini pia amedondoka na EP yake ambayo ina takriban nyimbo 7, na of course ni EP ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye platform mbalimbali za muziki, ikiwa amepata jumla ya watu ambao wamestream hiyo jumla milioni 1 mpaka sasa hivi. Lakini licha ya hivyo pia Zuchu siku ya leo kaingia kwenye rekodi mpya kabisa ambayo underground yoyote ambaye hajawahi kuingia katika rekodi hiyo tangu mziki uanze wa Bongo Flava. Utakuwa upo pamoja na mimi na utakuwa unakubaliana na mimi kitu ambacho nakwambia. Sasa Zuchu kaingia kwenye headline ambapo Swahili Times wametoa wanamuziki ambao waliongoza kwa chaneli zao kutazamwa zaidi YouTube mwezi Aprili 2020. Sawa. Lakini pia namba 1 amekuwa Diamond Platnumz na jumla ya watazamaji milioni 40.3, milioni 40 na laki tatu. Lakini pia wa pili Rayvanny alikuwa ana milioni 17 na laki nane, huku watatu akiwa Harmonize akiwa na milioni 16.3, lakini pia akifuatiwa na Alikiba nambari 4 alikuwa na jumla ya waangaliaji milioni 14.6, huku akifuatia Mbosso milioni 8.8, lakini pia nambari 6 ikabebwa na Zuchu milioni 7.6, lakini pia nambari 7 ikawa na Juma Jux milioni 4.9, Aslay nambari 8 milioni 3.5, Lava Lava milioni 3.5, lakini pia huku nambari 10 akiwa ni Mbosso Toto Badi akiwa na milioni 1.7 sawa na laki zake. Sasa hii inaonyesha kwamba Zuchu sasa hivi yupo katika stage nzuri na wakati nzuri kuwa katika 10 bora, alafu kawa namba 6 kati kati, yeye kawa na watazamaji jumla milioni 7.6, na ukilinganisha ni msanii mdogo tu ambaye ametoka hata miezi miwili hajafikia katika muziki wa Bongo Flava muda wake. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Zuchu EP yake ana ngoma mbalimbali ambazo mpaka sasa hivi zinafanya vizuri, kama ngoma kama Hakuna Kulala, Nisamehe, Waru, Wana, Raha, Ashua, pia na kuna Mauzauza ambaye amefanya na mama yake Khadija Kopa pia. Lakini kuna ngoma ambazo zimetoka video baadhi, lakini zingine bado hazijatoka. Lakini hiyo ni rekodi ambayo ameivunja Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini rekodi nyingine pia ambayo ameivunja kwa wiki moja akaunti yake YouTube ilikuwa imeongezeka subscribers wakawa milioni, wakawa 100,000. Pia hii ni move ambayo yeye aliifanya Zuchu katika muziki wake. Pia hajafikisha hata wiki tatu, pia akawa brand ambassador wa Pepsi Max. So ni rekodi nyingine pia ambayo Zuchu ameifanya. Hii EP yake inaitwa I'm Zuchu, pia ipo katika platform zote, unaweza ukaicheki ikawa umetisha kinyama. That's my name, Shadi Rom, Mr Confidence. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment. Till next time, tukutane.